Wazanzibari, msafara wa wagombea urais Zanzibar barabara pamoja na mgombea mwenza wao Azza Haji Suleimani, ndio huo msafara unawasili katika maeneo haya kuja kuzungumza na Wazanzibari. Kwa hiyo ndugu zanguni, karibuni sana, mje kusogea kusikiliza sera. Msafara ndio huo unaingia. Kwa hiyo Watanzania karibuni sana, mje kusikiliza sera za Chama cha Makini. Mheshimiwa Ameir ndio huyo anawasili akiwa na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde pamoja na mgombea mwenza Bi Azza Haji Suleiman. Kwa hiyo ndugu zangu Wazanzibari, tunakuombeni msogee karibu. Mheshimiwa ndio wao wanawasili katika maeneo haya. Mnayoona hapo ni Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anayefuata ni mgombea mwenza wake Bi Azza Haji Suleimani. Tuwapokee kwa shangwe, tuwasikie wagombea. Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana, karibuni sana. Waheshimiwa Wazanzibari, wagombea urais bara na Zanzibar wameshawasili katika maeneo haya wakiambatana na mgombea mwenza wao Bi Azza Haji Suleiman. Wamekuja kuongea na Wazanzibari. Kwa hiyo ndugu zangu Wazanzibari, karibuni sana maeneo haya, mje msikilize sera za Chama cha Makini, mje kuwasikiliza wagombea urais bara na Zanzibar wanawaambia nini Wazanzibari. Waheshimiwa, tukae tuendelee na protocol yetu.
Makini!
Hili swala ni kwa wananchi wa Zanzibar. Endapo wananchi wa Zanzibar watanipa ridhaa mimi Ameir Hassan Ameir kuwa ni rais wa Zanzibar kupitia chama cha Makini, kitu cha kwanza nitakachokifanya ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa Zanzibar hata naapishwa leo, kesho kazaliwa katika akaunti yake posho ni shilingi 500,000.
Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa wa Chama cha Makini, Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, ambaye pia ni mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Azza Haji Suleiman ambaye pia ni mgombea mwenza, viongozi meza kuu, itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa wananchi, naomba sasa nizungumze na nyinyi wakazi wa Taveta, uwanja wa Magirisi. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia leo hii kufanya uzinduzi katika uwanja huu wa Magirisi. Asanteni sana ndugu zangu, asanteni sana kwa kuja. Neema kwa Wazanzibari inakuja. Niwashukuru sana, sina cha kuwalipa. Nitakachowalipa ninyi Wazanzibari ambao mko katika uwanja huu baadhi yenu. Nimezungumza mengi wakati nachukua fomu. Kuna baadhi ya watu wanafanya kejeli eti Ameir hawezi kulipa 500,000. Thubutu. Sasa kama wewe nije naomba niachie nizungumze na Wazanzibari, naomba niachie muda mchache. Wale wote wanaosema eti Ameir hawezi kulipa 500,000 kwa kila Mzanzibari, hata Mzanzibari anayezaliwa leo. Kama mnasema hatuwezi, nipeni nchi ili muone kuanzia tarehe 29 mwezi Oktoba. Mimi niwaambie ndugu zangu wa Zanzibari, Zanzibar kwanza ni kisiwa. Mwenyezi Mungu atupa neema kubwa ya Zanzibar. Nimshukuru Dr. Hussein Hassan Mwinyi kwa aliyotufanyia kwa wakati wake. Kajenga barabara, kajenga hospitali, kajenga masoko. Kilichobakia ni nini? Kilichobakia Wazanzibari, mpeni kura Ameir Hassan Ameir, mupate faida ya Wazanzibari. Kila Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar atapata posho ya shilingi 500,000 kila mwisho wa mwezi. Kuna wale wanaosema haiwezekani, kama hawawezi, tarehe 28 kura ya mapema, tarehe 29 mtilieni kura Ameir Hassan Ameir, halafu muone. Na niwaambie Wazanzibari mnaonisikiliza kupitia vyombo vya habari, shilingi 500,000 itakuja baada ya miaka 5. Mkinichagua tena, kila mwisho wa mwezi shilingi 1,000,000. Sasa watu waseme. Nafahamu kuna baadhi wanauliza eti uchumi huo uko wapi? Sasa niwaambie, Zanzibar tuna bahari, tuna utalii, na kwenda kugeuza uchumi wa utalii uwe utalii wa kiutamaduni. Watalii watakuja Zanzibar kutizama Wazanzibari wanaishi vipi katika utamaduni wao. Tunakwenda kudhibiti mapato. Mapato ya sasa yametangazwa na Dkt. Mwinyi. Watu wanasema sasa hivi Zanzibar pesa zinaingia, lakini niwaambie, utawala wa Ameir kupitia Chama cha Makini, mapato yataongezeka marudufu. Tunakwenda kuweka system za kulipa kodi, kodi zote zitaingia katika system. Hakuna tena kuanzia sasa kulipa pesa, hata wale wanaokusanya pesa za maegesho ya magari. Ukienda pale sokoni unalipa shilingi 1,000, 1,000 inachukua, unajua kama 1,000 inafika kwa kuhusika. Kama hivyo ndivyo tunaweka miundo madhubuti. Ukifika hata pale sokoni kuna mashine maalum na kitambulisho chako, unakwenda pale na swap, unaingia wapi? Unaingia sokoni. Pesa hataki tena kushika katika mifuko ya watu. Na si hivyo tu, tunadhibiti wizi serikalini. Mimi najua kuna wizi mwingi serikali hii ya Zanzibar kupitia kwa Dkt. Mwinyi. Wanyonge wa nchi hii wanaishi masikini, hawajui wanakula nini. Wao baadhi yao wachache chakula cha kesho kutwa chakijua, lakini nyinyi miongoni mwenu mnakaa mpaka asubuhi hamjui nini unapika na mkeo na watoto wako. Uongo kweli? Tutachokifanya endapo mtanipa ridhaa, kitu cha kwanza tunakwenda kupunguza mlolongo wa mawaziri serikalini. Cha pili, hata mimi nikiwa rais, gari za msafara hazizidi 6. Kwa nini tunafanya hivi? Hatuwezi kutumia pesa nyingi kwa mambo ya anasa, lakini Wazanzibari wanaumia. Marehemu Abeid Amani Karume, miongoni mwa falsafa ambazo amesema anataka kuona Wazanzibari wanaishi katika maisha bora, Wazanzibari wanapata afya bora, Wazanzibari wanapata elimu bora, tena zote bure. Je, niwaulize nyinyi, hayo yanafanyika sasa hivi? Marehemu Karume amesema Wazanzibari wote maji watapata bure. Sasa hivi maji Zanzibar hii tunalipia. Kwa nini? Mimi niseme, endapo wananchi wa Zanzibar mtanichagua, kitu cha kwanza nakwenda kusimamia wale wote ambao tunagundua wamekuwa wezi wameenda serikali hii, tunawafilisi mali zao. Siwezi kuona mvua zikanyesha Wananchi wa Uzi, wananchi wa Tomondo wanapata shida ya maji, wakati ambapo wachache wanaishi katika maisha ya kifahari. Alafu hao watu wanasema ati huna uwezo wa kutoa 500,000. Thubutu sasa wewe kwa wizi wako. Ndugu zangu, nimeamua kulisema hili kwa sababu eti kuna baadhi yao wanasema hili haliwezekani. Hivi wananchi wasiozidi milioni 2 una uwezo wa kulipa 500,000? Mimi nasema tena, nasema vizuri tena, munisikie, mpeleke salamu kwa wale wote ambao hawajafika katika kiwanja hiki. Waulizeni, je, 500,000 au mitano tena? Niwaulize nini Wazanzibari, 500,000 au mitano tena? Salamu ziwafikie. Asanteni sana.
Endapo wananchi wa Zanzibar watanipa ridhaa, mimi Ameir Hassan Ameir kuwa ni rais wa Zanzibar kupitia chama changu cha Makini, kitu cha kwanza nitakachokifanya ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa Zanzibar
Makini, makini, tukuna usingizi.
naapishwa leo, kesho kazaliwa katika akaunti yake posho ya shilingi 500,000.
Mlisikia speech hiyo? Sisi tayari tushaziandaa. Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumefanya ziara, tumekwenda Canada, tumekwenda kuangalia system gani tunazozifanya kuwasaidia Wazanzibari. Tutamfungulia kila Mzanzibari akaunti yake, ambapo ikifika mwisho wa mwezi akaunti yake inasoma 500,000. Sasa mtajiuliza wenyewe Wazanzibari, mitano tena au 500,000? Nimechukua muda mrefu kulizungumza hili kwa sababu haya maneno ya chokochoko zinazozungumzwa hapo nje. Hata mimi niwaambie Wazanzibari, kama unataka kujaribu, Mheshimiwa Faruk Karim, rusha vizuri hii, Wazanzibari wasikie neema ya 500,000 kila mwisho wa mwezi inakuja. Hilo la kwanza. La pili, nimesema serikali ya Chama cha Makini kupitia mimi Ameir Hassan Ameir nikiwa rais wa Zanzibar, mshahara wa kima cha chini shilingi 1,500,000. Sasa wale wanaosema haiwezekani, wale wafanyakazi wa serikali hawafiki hata 150,000. Hivi kwa nini tusiwalipe mshahara mzuri? Ukiwalipa mshahara mzuri maana yake nini? Ukiwalipa mshahara mzuri wataacha kuiba. Na serikali ya Makini hatutokubali kuona watu wachache wananeemeka, lakini wananchi hawa wengi wanahangaika. Nimesema hivi, mimi Ameir navaa viatu vya marehemu Abeid Amani Karume. Waliopita wamevaa wakavua, mimi nikivaa kiatu kizima. Manifesto ya Pochi lazima kupitia marehemu Karume sijamuwahi, lakini nimesoma historia yake. Anasema Wazanzibari wataishi maisha ya faraha. Niwaambie Wazanzibari, Mwenyezi Mungu akijalia, mkinichagua, kitu cha kwanza pia ninachokwenda kukisimamia, mchele wa mapembe Zanzibar ni marufuku. Hao wanaokula pichori, wanaokula basmati, wana nini? Lakini wale wengine wana mapembe. Huyo anaenda mapembe huyo, mwisho wake Ameir Hassan Ameir atakuapishwa, mapembe marufuku Zanzibar. Tutaweka bandari huru mchele Zanzibar. Tunawaambia wafanyabiashara, bei ya juu mchele uuzwe shilingi 800. Najua wananchi mtashangaa, najua mtajiuliza, hivi kweli mchele unauzwa 800? Nimekwenda India nimeona wana mchele hawana cha kufanya.
Hivi kwa nini wafanyabiashara wanaendelea kuwadanganya Wazanzibari eti mchele haupatikani? Kakwambia nani? Tuzungumze kweli jamani, hakuna sababu mchele kufika shilingi 2000 na hapa mimi nasema Wazanzibari wote wanapata ugonjwa wa kisukari kwa sababu ya hii pembe. Kwa hiyo niwaambie, mchele wa pembe marufuku kuja Zanzibar.
Wewe Misondo, umepigaje hapo?
Makini, tukulala usingizi. Ndugu zangu, katika swala la elimu, Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde na katibu mwenezi ameshazungumza. Tunaipongeza Serikali ya Mapinduzi kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kujenga hospitali, maskuli mengi. Lakini je, elimu inayotolewa ina manufaa na watoto wetu? Ameshazungumza katibu mwenezi, tunakwenda kubadilisha mfumo mzima wa elimu. Haiwezekani mwanafunzi anamaliza darasa la 7, mwanafunzi anamaliza form 2, mwanafunzi anamaliza form 4, hana ujuzi wowote. Serikali imebadilisha curriculum, lakini bado haijafanyiwa kazi. Chama cha Makini kimejiandaa kubadilisha mfumo wa elimu Zanzibar nzima. Hapa mtajiuliza, hivi Ameri elimu unajua nini? Mimi niwaambie, mimi naitwa Ticha Ameri, nyote mnanijua. Kwa hiyo swala la elimu nalijua in and out. Tukipigia kura Chama cha Makini, tumpigie kura Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, tuwapigie kura wabunge wote wa Chama cha Makini, tuwapigie kura wawakilishi wote wa Chama cha Makini, unipigie kura na mimi Ameri Hassan Ameri ili niyasimamie haya nakwambieni. Makini kwa upande wa vijana, rafiki zangu, mimi nafahamu kuna baadhi yenu mmepewa bodaboda za mkataba. Uongo kweli? Huo mkataba wa nini? Chama cha Makini tunashusha bodaboda milioni 10. Na bodaboda hizo zitagaiwa Zanzibar nzima kwa awamu, na nyingine zitakuja. Na bodaboda hizo kila Mzanzibari kijana ambaye anataka atapewa bure. Tumefanya ziara China na Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde na watu wetu. Tumefanya ziara India, tumekwenda kuona vipi bodaboda zinapatikana, tumeona vipi bajaji zinapatikana. Hatuna sababu vijana kuwakopesha bodaboda. Kwa miaka 5 ambayo mtanichagua kama rais, bodaboda hizo zitagaiwa bure kwa vijana wa Kizanzibari. Vijana wote wa Kizanzibari ambaye bado hajafunga ndoa, Chama cha Makini kupitia taasisi ambazo tutaziunda, unakwenda kujiorodhesha, unapewa mahari na unapewa mtaji wa mwaka mmoja kukufanya ufanye kazi bila tatizo lolote. Vijana wewe, ukiambiwa mahali upeleke kitanda, godoro, kabati, vyote hivyo utavipata kupitia serikali ya Chama cha Makini.
Lakini na niwaambie tu, najua hii tabia hii ipo kwa marafiki zangu jeshi la polisi, kuwanyanyasa vijana. Niwaambie marafiki zangu jeshi la polisi na idara ya usafirishaji, tusiwanyanyase vijana na mabodaboda yao. Kinachotakiwa kuandaa miundombinu ya kumwambia fanya 1 2 3 ili msiwanyanyase. Mnaponyang'anya bodaboda zao, mkishakuzizuia kituo cha polisi, maana yake nini? Vijana wanarudi mtaani kufanya uhalifu. Ili kuondoa uhalifu huu kwa vijana wetu, mimi niwaombe, kama kafanya makosa mwite, mwelekeze. Kama hana leseni, mpe njia madhubuti za kupata leseni, lakini sio kuwanyanyasa. Chama cha Makini kinasema endapo mtamchagua Mheshimiwa Ameir, unyanyasaji huu wa vijana utakuwa mwiko mwisho wao. Lakini akina mama wewe, akina mama safi, niwaambie akina mama, na nyinyi tumewekea mfuko wenu maalum wa kuwasaidia akina mama. Tumeweka mfuko maalum wa kuwasaidia vijana, akina mama na wazee. Ukiweka 500,000, kila mwanamama, mambo ya vikoba sijui vikuti tunaondosha. Tutakachokifanya, tutaunda mfuko maalum, wa kukopeshwa bila ya riba. Ukikopa milioni 1 unarudisha milioni 1. Ukikopa milioni 10 unarudisha milioni 10. Na huu utakuwa ni mfuko maalum wa kuwasaidia akina mama. Mbali ya mkopo, pia utapewa elimu ya kufanya biashara ambayo unaitaka. Tunataka tuondoshe mfumo wa kudaiwa daiwa. Hatutaki kausha damu kama wanavyosema. Makini, naomba nizungumze na marafiki zangu jeshi la polisi. Makamanda, hongereni sana, najua kilio chenu. Naomba kupitia mkutano huu nizungumze na kamanda IGP. Makamanda hawa wanalinda raia na mali zao. Ikifika muda wa kustaafu, hivyo vikokotoo na vikokotoa hivyo vinawaua makamanda wetu. Nikwambie Mheshimiwa IGP, malalamiko haya yapo na raia hawa tunaishi nao raiani. Mambo ya vikokotoo yaondoshwe mara moja. Nimuombe Mama Samia Suluhu Hassan, na najua anayasikia haya. Hivi kwa nini mbunge akimaliza miaka 5 anapewa kimeza kidogo chote? Kwa nini leo hii jeshi la polisi akimaliza muda wake wa utumishi unawaambia ati vikokotoo, leo mpe shilingi 10,000, kesho shilingi 20,000? Mambo haya hatuyataki. Mama Samia, naomba nisimamie hili na pamoja Samia, kwa sababu Jeshi la polisi na wao pia wana mipango yao. Kila mtu akitaka kustaafu amejipangia programu zake za maisha. Wanashindwa kwenda Maka kuhiji baadhi yao, wanashindwa kuwasaidia familia zao. Sababu nini? Jikokotoo. Mmeona marafiki zangu jeshi la polisi, ipigieni kura Chama cha Makini, kwa sababu kura tizama nani anaweza kukusaidia katika maisha yako. Mpigie kura Mheshimiwa Ameir Hassan Ameir, niwasaidie marafiki zangu. Na si hayo tu, tunataka tuboreshe maisha ya jeshi la polisi ili jeshi la polisi liwe rafiki kwa mwananchi, ili mwananchi akiwa na shida amfuate askari polisi, sio akimwona askari polisi anamkimbia. Tunataka tujenge mazingira ya kuhakikisha jeshi la polisi na raia ni marafiki. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie, Mwenyezi Mungu akijalia, ninapoingia tu madarakani, kitu cha kwanza ninachokifanya, tunatafuta japo gari za milioni 4 4, jeshi la polisi wote tutakuwa moja kama gari moja. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kila mgombea urais tumepewa gari moja. Gari ile pale, gari ya shilingi ngapi hiyo? Hivi leo tushindwe kununulia askari polisi gari ya milioni 4, milioni 5? Nimewaambia ndugu zangu, maisha mazuri yanakuja kwa madeni pia. Lakini waheshimiwa, muda si rafiki. Niwaambie kampeni nitakazozifanya leo hii tumezindua, nitapita kila kikundi, nitapita kila nyumba inawezekana, nitapita masokoni, nitapita kila maeneo kuomba kura.